Naam, habari za jioni mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Matangazo haya tunachambua huko, tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, leo Jumamosi ya leo tarehe 4 mwezi huu hapa wa 5 mwaka wa 2024, mpenzi mtazamaji, utasikia kisiwa cha Mafia kimekumbwa na athari za kimbunga Hidaya nchini Tanzania, mpenzi mtazamaji, na tunaambiwa mtu mmoja amefariki na 6 wamejeruhiwa mjini Paris. Taarifa hiyo tunayo hapa mpenzi mtazamaji. Na vita vya Israeli pamoja na Gaza, mazungumzo ya kusitisha mapigano hayo yameshika kasi mjini Cairo, mpenzi mtazamaji. Hiyo taarifa tunayo hapa. Cha kufanya wewe ambatana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi hapa mpenzi mtazamaji, usikie yale ambayo nimekuandalia jioni hii hapa leo. Na tusipoteze wakati sasa, tuanze uchambuzi huu. Tunaanzia nchini Israeli ambapo tunaambiwa mateka wa Israeli pamoja na daktari wa Kipalestina wamefariki. Mateka mmoja wa Israeli amefariki mikononi mwa kundi la Hamas, huku daktari bingwa wa Kipalestina akiripotiwa pia kufariki akiwa kizuizini katika gereza la Israel. Serikali ya Israeli imefahamisha hii leo kuwa mateka hao ambaye ni sehemu ya wengine zaidi ya 130 wanaoshikiliwa na kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza amekufa kama makumi ya wengine waliotekwa nyara wakati wa shambulio la Oktoba 7. Serikali mjini Tel Aviv imetoa taarifa hiyo siku ya jana jioni kwenye mtandao wao wa kijamii wa X na kusema kuwa mwili wa mwanaume huo bado upo katika ukanda wa Gaza. Hata hivyo, sababu za kifo chake hazikubainishwa na haikuwa wazi ni lini aliuawa au ni kwa njia gani Israeli ilipata taarifa ya kifo cha mtekaji huyo. Mke wa mateka huyo aliripotiwa pia kuuawa wakati wa shambulio la Oktoba 7, huku watoto wake wawili kati ya watatu wakitekwa nyara katika ukanda huo wa Gaza. Binti yake mwenye umri wa miaka 13 na mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 17 waliachiliwa mwezi Novemba mwaka jana kama ni sehemu ya makubaliano kati ya serikali ya Israeli pamoja na Hamas. Wanakuambia mashirika mawili ya kutetea haki za wafungwa wa Kipalestina wamesema katika taarifa yao ya pamoja kwamba Daktari Adam Al-Bush alikuwa ni mkuu wa madaktari wa mifupa katika hospitali Al-Shifa na alikamatwa na kuzuiliwa na vikosi vya Israeli alipokuwa akifanya kazi kwa muda katika hospitali ya Al-Awadi kaskazini mwa Gaza. Dokta huyo amekuwa akizuiliwa kwa zaidi ya miezi 4 sasa. Washirika hao wamesema kuwa hayo ni mauaji ya wazi na kusisitiza kuwa mwili wa dokta huo bado umezuiliwa na vikosi vya Israel. Mamlaka ya magereza ya Israeli imetoa taarifa mnamo Aprili 19 ikisema kuwa mfungwa mmoja aliyekuwa anazuiliwa kwa sababu ya usalama wa taifa alikufa katika gereza la Ofer, lakini hawakutoa maelezo zaidi juu ya sababu za kifo chake. Baadaye alithibitisha kuwa taarifa hiyo ilimruhusu Dr. Brushi pamoja na kusema kuwa uchunguzi umeanzishwa kuhusu tukio hilo. Mashirika ya afya ikiwa ni pamoja na shirika la afya duniani WHO walionya Israeli mara kadhaa kusitisha mashambulizi dhidi ya wahudumu wa afya ambao hadi sasa takribani 200 tayari wameuawa kulingana na makadirio ya kundi la watafiti la Secret Light. Lakini wizara ya afya ya Palestina imesema kifo cha dokta huyo kimepokelewa idadi ya wahudumu wa afya waliouawa na Israeli huko Gaza kufikia 496. Wanasema Israeli imeendelea mashambulizi huko Rafah na kusababisha vifo vya watu 7 wakiwemo wanawake na watoto, kama anavyoelezea Sandor, shangazi wa watoto waliouawa. Anasema makombola matatu yamewalipua watoto wasio na hatia. Mama pamoja na binti zake wawili waliokuwa wamelala mapajani mwake wamekutwa vipande vipande. Walikuwa katika madarasa ya kwanza na la sita, dirasa pamoja na Basmila. Walilala kwenye mapaja ya mama yao na sasa wako vipande vipande. Je, Waisraeli wanafurahia vipi na jambo hili? Anakwambia wanafaidika nini kwa kuwaua watoto wasio na hatia? Hayo yalikuwa ni maneno ya shangazi huyo mpenzi mtazamaji. Pia wanakuambia hayo yakiarifiwa, Uturuki imethibitisha msimamo wake wa kutofanya biashara pamoja na Israeli hadi pale watakapopatikana makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza na kuhakikishia misaada ya kibinadamu inawasilishwa kikamilifu katika eneo hilo. Mwaka jana thamani ya biashara kati ya nchi hizo mbili ilifikia kiasi cha dola bilioni 6.8. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kule mjini Cairo mazungumzo yameshika Kasi kabisa. Juhudi zimeongezeka kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza na kuachiliwa kwa mateka, huku mazungumzo yakirejea mjini Cairo siku ya leo Jumamosi. Hamas imesema ujumbe wake ulikuwa unasafiri ukiwa na mtazamo chanya baada ya kusoma pendekezo la hivi karibuni la kusitisha vita. Anasema kwamba tumedhamiria kupata makubaliano kwa njia ambayo inatimiza matakwa ya Wapalestina. Na kwamba wapatanishi wa Hamas wamerejea katika mji mkuu wa Misri ikiwa ili kuanza tena mazungumzo ya muda mrefu yaliyosimamiwa na Misri pamoja na Qatar ambayo yatasimamisha kwa muda mashambulizi ya Israeli huko Gaza ili kuachilia huru mateka. Katika taarifa iliyotolewa siku ya jana usiku, Hamas imesema inataka kukomaza makubaliano yaliyopo mezani ambayo yanaonyesha kuna uwezekano mkubwa ambao pande hizo mbili bado hazikubaliani. Anasema suala kuu linaonekana ni kuhusisha iwapo mpango wa kusitisha mapigano utakuwa wa kudumu au la. Hamas inasisitiza kuwa mpango wowote unatoa dhamira mahususi kuelekea mwisho wa vita, lakini Israeli inasita kukubaliana na wakati kundi hilo likiendelea kufanya kazi huko Gaza. Inafikiriwa kuwa yanayojadiliwa yanahusisha kusitisha mapigano kwa siku 40 huku mateka wakiachiliwa huru na kuambia kwa kuachiliwa huru kwa idadi ya wafungwa wa Kipalestina wanaozuiliwa katika jeshi la Israeli. Pia Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesisitiza mara kwa mara kutakuwa na operesheni mpya ya kijeshi katika mji wa Rafah kusini mwa Gaza hata kama makubaliano yatafikiwa. Vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti siku ya leo kwamba msimamo wake haujabadilika licha ya duru ya hivi punde ya mazungumzo. Lakini Marekani, mshirika mkubwa wa kidiplomasia na kijeshi wa Israeli, anasisitiza kuunga mkono mashambulizi mapya ambayo yanaweza kusababisha vifo vya raia, na imesisitiza kuona mpango wa kuwalinda wa Palestina waliokimbia makazi yao kwanza. Takribani watu milioni 1.4 wamekwambia wamejihifadhi mjini Rafah baada ya kukimbia mapigano katika maeneo ya kaskazini na katikati mwa ukanda huo. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie ambayo yanaendelea kule mjini Paris, ambapo tunaambiwa kwamba mtu mmoja amefariki na 6 wamejeruhiwa. Polisi imesema mtu mmoja ameuawa na 6 wamejeruhiwa usiku wa kuamkia leo hii katika kitongoji cha kaskazini mwa mji mkuu wa Ufaransa Paris, katika ufuatiliaji risasi unaohusishwa na ulanguzi wa dawa za kulevya. Waendesha mashtaka na meya wa mji huo wamesema mashambulizi hayo yalitokea mwendo wa saa 6 usiku katika eneo la kuegesha magari karibu na kituo cha maonyesho cha kitamaduni cha Sevran. Anasema baada ya kufika katika eneo hilo, polisi waliwakuta majeruhi 4 wakiwa wamelala chini pamoja, mmoja wao kati yao alikuwa amefariki muda mfupi baadaye na wengine watatu kupelekwa hospitali wakiwa katika hali mbaya. Polisi imesema watu wawili walifika kwenye kituo hicho na kuegesha magari na mmoja wao alishuka na kufyatua risasi na kisha kuwashambulia watu 4. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Matangazo haya tunachambua huku na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, sasa turudi nchini Tanzania ambapo tunaambia kimbunga Hidaya, upepo mkali, mvua kubwa imeshuhudiwa pwani ya kusini mwa Tanzania. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imetoa taarifa ya mwenendo wa kimbunga Hidaya kilichopo karibu na maeneo ya pwani ya Tanzania. Taarifa yake imesema hadi kufikia saa 9 usiku wa kuamkia leo, kimbunga hicho kilikuwa katika eneo la bahari takriban kilomita 125 kutoka pwani ya Kilwa, mkoa wa Lindi, kilomita 93 kutoka pwani ya Mafia na kilomita 128 kutoka pwani ya Dar es Salaam, na kasi ya upepo unaofikia kilomita 120 kwa saa. Tangu usiku wa kuamkia leo, matukio ya upepo mkali pamoja na mvua kubwa zinazosababishwa na uwepo wa kimbunga hicho yameendelea kujitokeza, ambapo hadi kufikia saa 3 asubuhi kituo cha hali ya hewa cha Kilwa Masoko Lindi kimeripoti mvua ya jumla kiasi cha milimita 111.3 kwa kipindi cha saa 6 zilizopita. Kiwango hiki cha mvua ni kikubwa sana ukizingatia kuwa wastani wa mvua kwa mwezi Mei kwa tukio la Kilwa Masoko ni milimita 96.6 tu.
Hivyo kiasi cha mvua kilichonyesha ndani ya saa 24 katika kituo cha Kilwa Masoko ni takribani asilimia 115 ya wastani wa mvua kwa mwezi Mei kwa kituo cha Kilwa Masoko. Viwango vya mvua vilivyopimwa katika vituo vingine katika kipindi hicho ni milimita 90.7 kwa Mtwara na milimita 85.3 katika kituo cha hali ya hewa Niliendege Mtwara. Kiwango cha mvua cha milimita 90.7 kimeonyesha Mtwara ndani ya saa 24 ni takriban asilimia 168 ya wastani wa mvua kwa mwezi Mei kwa Mtwara milimita 54. Wanasema vipindi vya mvua kubwa bado vinaendelea katika maeneo hayo ya ukanda wa pwani ya kusini. Kwa upande mwingine, katika vituo vya hali ya hewa vya Mtwara, Kilwa, Zanzibar, Tanga pamoja na Dar es Salaam, upepo mkali unaozidi kilomita 50 kwa saa umeweza kupimwa katika nyakati tofauti kuanzia usiku wa kuamkia leo hadi asubuhi ya leo. Aidha, kimbunga kinatarajiwa kuendelea kusogea karibu zaidi na ukanda wa pwani ya Tanzania huku kikipungua nguvu, anakuambia taratibu kuelekea usiku wa kuamkia Jumapili, yani kesho tarehe 5 Mei 2024. Kimbunga bado kinatarajiwa kuendelea kusababisha matukio ya vipindi vya mvua kubwa na upepo mkali katika maeneo ya ukanda wa pwani, hususan mkoa wa Lindi, Mtwara, Pwani pamoja na Dar es Salaam pamoja na kisiwa cha Unguja na maeneo ya jirani. Vile vile matukio ya mawimbi makubwa baharini yanatarajiwa kuendelea kujitokeza katika ukanda wote wa mwambao wa pwani ya bahari ya Hindi. Wananchi wanaojihusisha na shughuli mbalimbali baharini wameshauriwa kuchukua tahadhari kubwa. Mpenzi mtazamaji, na taarifa ambayo imetufikia sasa hivi tunaambiwa kwamba katika kisiwa cha Mafia kimekumbwa na athari za kimbunga tayari. Wanakuambia wakazi wa kisiwa cha Mafia ni miongoni mwa waliokumbwa na athari za kimbunga hicho Hidaya kilichopiga kuanzia siku ya jana usiku na kudumu kwa saa kadhaa. Wanasema uwepo mkali ulioambatana na mvua kubwa umesababisha mafuriko, miti mikubwa ikiwamo mikorosho na minazi kudondoka kwenye makazi ya watu usiku wa manane Tanzania, hali iliyokuwa kwenye baadhi ya maeneo ya kisiwa cha Mafia. Mpenzi mtazamaji, hizi ni baadhi za picha ambavyo inaonekana uharibifu ambao umetokana na kimbunga hicho cha Hidaya, mpenzi mtazamaji. Na hayo ndio nilikuwa nimekuandalia jioni hii hapa leo moja kwa moja kutoka katika tovuti hii hapa ya BBC Swahili, mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja uko unapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakia jioni njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.